Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo, mahali unapotutazama na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, katika redio, katika kituo chako, Bwana akutie moyo kuendelea kuwa mtazamaji na msikilizaji mzuri, maana umekuwa nasi katika njia nzima ya kujifunza maandiko matakatifu. Na leo tunagusa mada muhimu sana tata, ambayo majibu sahihi wanadamu wanajaribu kuyatengeneza. Tunashughulika na suala la msingi kuhusu kinachotokea mtu anapokufa. Na kwa kuwa sisi wote tulio hapa hatujawahi kufa, tuwe wasikilizaji wazuri. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa kwamba unajua, maana hakuna aliyewahi kufa aliye hapa. Muulize mwenzako, uwe na uhakika umekaa na marehemu, umekaa na mtu aliye hai. Kwa hiyo zipo kauli, yaani yako maneno, ziko sentenso ambazo wanadamu wanazizungumza. Sentensi mashuhuri sana iliyo katika lugha nyingi ni uiweke roho ya marehemu peponi, rest in peace. Tutaichunguza kama inatoka kwa Mungu au inatoka kwa shetani. Marehemu amekwisha fika mbinguni. Haya ni baadhi ya mambo yaliyo duniani, tutayachunguza usahihi wake. Marehemu anatusikia, kwa hiyo tusimfanyie kelele. Pita taratibu kwenye jeneza. Tutataka kuthibitisha kama kweli anasikia ili tuanze kumheshimu, au asikii, tuendelee na maisha ya kawaida ya kila siku. Marehemu ametutembelea, amesikitika kwa vile tumemfanyia hili. Marehemu anaomba jina lake apewe fulani, mtoto aliyezaliwa. Tutachunguza yote hayo, maana mna utamaduni, mna mila, mna desturi, na kuna utamaduni fulani kwenye makabila yaliyo kwenye nchi yangu ambayo makabila hayo yako mpakani na hapa tulipo Kenya yapo, kwamba ukifiwa na mke uoi, huwezi ukawa mke mwingine mpaka marehemu mke wako akwambie sasa nimekupa ruhusa. Anakupaje ruhusa? Anakuja kwenye ndoto, anasema nimefika mbinguni, ni salama, oa. Sasa tutachunguza kama huyu anayekuja kwenye ndoto, unayemuona kwenye ndoto ni shetani au ni marehemu kweli. Chunguza. Yako maswali juu ya kifo ambayo Biblia inayauliza, lakini na wanadamu wanayauliza. Biblia ina majibu yake na wanadamu wana majibu yao. Swali namba 1, Ayubu 14 na aya ya 14 anasema mwanadamu ufa, ufariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho Naye yuko wapi? Hapa duniani wanadamu wanatoa majibu, iweke roho ya marehemu wapi? Peponi. Yuko wapi huyo? Hiyo ni swali limeulizwa na Biblia, na kama limeulizwa na Biblia, basi tusubiri majibu leo ili tusihangaishe watu. Kwa hiyo wachungaji ambao mnajibu swali hili leo, tutakwenda na nyinyi taratibu kwenye maandiko, mpime majibu yenu mnayowapa wananchi washiriki wenu kama yako sawa. Swali namba 2 liko Ayubu 14:14 linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Hiyo Biblia imeuliza, na watu wanaoliuliza huko, wengine wanasema yuko hai, yuko mbinguni. Wachungaji, viongozi wa dini, hili huwa mnalijibuje? Washiriki wenu wana majibu. Wengine mnawapeleka mbinguni, mnasema ni mtakatifu, wanaanza kumuomba maana yuko mbinguni. Leo Biblia itakata mzizi wa fitina. Haleluya. Swali jingine, Mhubiri 3:21, nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Nani ajuae? Ni swali limeulizwa na Biblia. Wanadamu wanajitahidi kujibu juu ya roho, wanasema Mungu uiweke mahali pema nani roho. Mnayemwambia aiweke, ana swali anawauliza, mumejuaje kama nitaiweka? Nina store na gari ya kuweka roho. Swali jingine, Zaburi 8:4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie? Wako wanaowaambia watu wao ya kwamba ukifa biashara imeisha kabisa milele na milele. Shughulika na sasa hivi wakati ukiwa hai, ukifa biashara imefanyaje? Imekwisha jumla. Haya, Ayubu 10:9. Swali jingine linaloulizwa na Biblia, kumbuka na kusii ulivyonifinyanga kama vile udongo, nawe je, utanirudisha mavumbini? Watu wanasema afi isipokuwa tu amelala, baada ya masaa yajayo tukimaliza kuzika ameondoka. Huyu anauliza, Biblia inauliza, ulinifinyanga kwenye udongo, nikifa je, ni kweli narudi mavumbini? Hiyo Biblia itatoa majibu. Maswali mengi mnayoyauliza huwa yamekwisha ulizwa ndani ya Biblia na kutolea majibu. Na kwa kuwa kwenye mkutano wa leo na pale mnaponisikiliza na kutazama kwenye vituo vyenu, hakuna aliyekufa akawa hai. Wote mlio hapo mko hai, na hapa Kizingo tuko hai wote, hakuna marehemu na hakuna ndugu yetu aliyekufa tuliye naye nyumbani ambaye tunaenda kumuuliza kwamba uko pakoje. Na kwa kuwa maswali hayo yanaleta utata, kaswali ka mwisho kanatafuta majibu. Ayubu 17 na fungu la 15 anasema, basi tumaini langu li wapi? Na tumaini langu ni nani atakayeliona? Kama mambo yanayozunguka marehemu hayana majibu ya moja kwa moja wanadamu wanayotoa yenye maana, maana hakuna aliyekufa na kuja kutuambia. Sasa Tumaini langu liko wapi? Mkutano huu nakwambia usikate tamaa, tulia. Biblia itakuelekeza, ile ramani itakupeleka mpaka utafika nyumbani salama. Hatua ya kwanza ya kujibu maswali yote haya ni kujiuliza, mtu hai ni nini? Nisema mtu hai, nione mtu hai. Kila aliye hai anyoshe mkono, apunge mkono, marehemu tu wasipunge. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo tunataka kupata majibu ya sisi tulivyo, our formula. How are we made from? We have to know our chemical formula. The living creature, which is the formula for the living creature. Hiyo ndio tunatafuta sasa. Hiyo iko Mwanzo 2 fungu la 7. Sasa wale wanachuo, Mungu awabariki sana. Maprofesa wa kemia, Mungu awabariki sana. Kokote mliko, sikilizeni kemia ya Biblia. Ondoa kemia yako hiyo. Kemia ya Biblia inasema Mwanzo 2:7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu aliye hai sasa ni sawasawa na mavumbi kujumlisha pumzi ya uhai. Biashara imeisha. Chemical formula ya mtu aliye hai ni mavumbi kujumlisha pumzi ya uhai. Kwa hiyo alichokifanya Mwenyezi Mungu, kwanza alishuka chini in person. Viumbe wengine wote alitamka, lakini kwa mtu he descended in person. Maana naumba kitu muhimu na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hapo ndipo penye akili zote. Mungu aliumba kitu chenye akili. Niliwaambia mwanzoni kabisa, Mungu ana akili na aliumba kitu, aliumba kwa akili na kilichoumbwa kina akili. Lakini mtu ni nini sasa? Mungu alichoanza nacho ilikuwa ni form, our form, our form. Alikifanya kwa udongo, kama unavyofanya kwa udongo chungu au kichochote. Alipomaliza, tumekamilika, udongo huko hapo umekamilika, ndipo akapulizia. Kumbe alishuka pia, alishuka. Huyu mtu ni muhimu mno, alishuka mwenyewe, kando ya kushuka kutoka mbinguni, na hata hapo chini aliinama pua kwa mdomo, alafu mtu akawa nafsi hai, akasimama. Hiyo ndiyo kanuni. Kwa hiyo wewe uliye hapo na urembo wako wote, sijui Miss Kizingo, Miss Mombasa, na ustaarabu na mali zote ulizo nazo, formula yako ni vitu vingapi tu? Udongo kujumlisha pumzi ya nini? Yaani na suti yako uliyoweka na unavyotembea watu wakasema eh. Ni mambo mawili tu, ni udongo na pumzi ya nini? Yaani wewe sio kitu zaidi ya hapo. Udongo, pumzi ya uhai. Ila ukisimama hapa kama ni mama au ni binti, ukiimba watu huko wanasema anaimba vizuri, huyu dada huyu, mchumba atakayempata. Pamoja na yote haya ni udongo na pumzi ya nini? Biashara kuisha, hakuna ziada. Na anayekuja kukuchumbia huyo kijana naye ni mambo mangapi tu? Udongo na pumzi ya nini? Kwao ni udongo, pumzi ya uhai. Anatafuta udongo, pumzi ya uhai, ndiyo ndoa. Kifo ni nini sasa?
Lazima tujue na chemical formula ya kifo. Zaburi 146. Nimesema masomo haya ni rahisi, the Bible made simple. Unachotakiwa ni kuwa tabula rasa, ondoa uprofesa na kila kitu, nyenyekea kwenye miguu ya Yesu, utafundishika na kuokolewa. Angalia 147 Zaburi 146, sorry, 146 fungu la 4, anasema pumzi yake utoka, urudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Yaani kifo sasa ni mtu hai kutoa pumzi ya nini? Ya uhai. Kinachobaki hapo ni udongo, ila kwa kuwa kiliwahi kutembea, kucheza, kuimba, kuzaa na kuolewa na kuoa na kufanya shughuli kubwa na kuendesha magari, kinapewa heshima ya kuitwa maiti au marehemu. Narudia, mtu hai kutoa pumzi ya uhai, kinachosalia hapo ndiyo kinaitwa udongo, lugha ya kistaarabu marehemu, maiti, the deceased. Basi kwa nyinyi wote mlio hapa mpo hai kwa sababu you still have the breath of life. Lakini mtu Mungu akitoa tu pumzi ya uhai, biashara imeisha. Na Mungu hadhihakiwi. Akikomandi hata leo ka ugonjwa fulani mmeshaeleweka, karudi kapotelee mbali huko, kanavunjika kwa jina la Yesu. Lakini kakija hako kakaziba pua na kila kitu na hewa ikashindwa kuingia, biashara imefanyaje? Imeisha. Alafu anayekomandi pumzi ya uhai iondoke ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata ungewekewa mirija, mifereji, oksijeni, waganga wakaleta mitungi na mitungi, itakuzunguka kila siku. Lakini mwenye ruhusa ya kwamba pumzi yako imefika mwisho ni Mungu mwenyewe. Uwe mtu mwovu, uwe mtu mwema, huyo ndiye mwenye ruhusa ya mwisho. Kwa hiyo mtu hai ukitoa pumzi ya uhai, kinachosalia ni marehemu, ni maiti, lakini kwa temu ya kibibilia ni udongo. Na kwa kuwa ni udongo, haiwezekani kubeba udongo ukaulaza kitandani. Udongo unabidi urudi kwenye udongo. Hiyo si nimeeleweka? Udongo unarudi kwenye udongo. Yaani ukishakufa, juhudi zote za kuwa mochware na kadhalika ni kwamba pale ulipokuwa unalala huwezi ukalala tena, maana wewe ni nini sasa? Udongo. Sasa kwenye sofa zile ulikuwa unakaa, udongo huwezi ukaa kwenye sofa. Na hata leo ukienda nyumbani ukaona watoto wameleta udongo kwenye sofa, ni kesi kubwa. Sasa huu udongo huu ukiuleta kwenye sofa utapiga watoto. Kuna udongo mwingine ambao ni wewe. Ukishakufa unarudi kwenye udongo. Yanafanyika matendo ya kukukataa kwamba wewe ustahili kukaa kwenye kiti, ustahili kulala kitandani, ustahili kukaa sebuleni. Na hata ukikaa sebuleni unawekewa meza na wewe hujawahi kukaa kwenye meza. Alafu unaletewa kifaa kingine kinaitwa ndugu jeneza. Hiyo ndio inakufaa sasa, maana ni udongo huu sasa. Technically kibibilia ni udongo na lazima urudishwe kwenye udongo. Na hiyo imeeleweka. Nimeenda taratibu kwa sababu hapa ndipo shetani atakapokamata mpaka saa za mwisho na kudanganya wengi.
Kwa hiyo, je, marehemu anajua chochote? Hapa amesema mawazo yake yamepotea. Huu ni udongo, udongo hauna mawazo. Udongo huu, udongo tofauti na udongo mwingine ni kwamba huu una umbo, una pua, una macho, lakini vyote hivyo havifanyi nini? Kazi. Vyote havifanyi kazi, vinasaidiwa. Macho hayafunguki, tunayasaidia kufunga. Chwep. Mdomo hauwezi kama unafungwa, chwep, unarudishwa. Sikio narudishwa, linazibwa, linazibwa, maana halina sababu ya alisikii chochote. Yaani huyu marehemu hajui chochote, ndio maana tunamziba na masikio asiendelee kusumbua, maana hakuna kitu hapa. Njia zote za watu tunaziziba. Ieleweke, wanadamu waelewe. Wanamvika suti, wanahangaika, ila yeye hana habari. Mhubiri 9 fungu la 5, kwa sababu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawajui ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa wafu hawajui neno lolote, walio hai wanajua watakufa. Hata sasa hivi ukipiga mlio mkubwa hapo, watu wote wanakimbia. Kinachowakimbiza ni nini? Kifo. Hawa walio hai hawawezi kusimama barabarani, gari nakuja, watapisha, maana wanajua watakufa. Wana akili. Marehemu msipobeba jeneza litagongwa. Aya, je, marehemu anaweza kushiriki ibada? Kwamba kwenye maombi tuseme fulani tuombee, eti kwa sababu alikufa na tumeambiwa yuko mbinguni. Huyu aliyekuambia yuko mbinguni alishafika? Zaburi 115 na fungu la 17 anasema sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hiyo wafu wakisha kufa hawatashiriki nyimbo, hawataimba, hawatafanya lolote. Zaburi 115 na fungu la 17. Je, marehemu ana kazi ya kufanya akiwa kaburini? Tukishamzika ana kazi ya kufanya? Mhubiri 9:10, lolote mkono wako utakalo kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Yaani huko hakuna mashauri, hakuna mahakama, hakuna nini, biashara imekwisha. Kazi fanya sasa. Kwa kama ni kuimba, imba sasa, kana kwamba una nafasi nyingine. Ukisha kufa biashara imeisha. Wakikuvika suti, tukija kufungua kaburi baada ya miezi miwili mitatu, tutakuta na suti imeshaoza. Je, marehemu anaweza kushiriki mambo ya kifamilia? Mna kikao na yeye akaja akashiriki. Biblia inasemaje? Mhubiri 9:6, mapenzi yao, machukio yao, usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Hawawezi, hawana sehemu, biashara imeisha. Mna kikao cha familia, msiseme hawezi kuja. Kama akija kwa mara ya kwanza, ukoo utakuwa umezungumza na shetani. Imeeleweka hiyo? Je, marehemu anaweza kutembelea familia yake in specific? Marehemu, Biblia inasema Ayubu 9, Ayubu 7, Ayubu 7 fungu la 9 na la 10, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, hivyo hivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa. Angalia maneno mawili hapo, hatashuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Kwa Biblia imesisitiza tena tena tena, ikimaanisha biashara yake imekwisha, nyumbani hatakuja. Kwa Ukiambiwa kama kweli akija anatembea nyumbani, ujue sasa shetani ameshajigeuza na ndiye anawatembelea. Marehemu hawezi kurudi nyumbani. Hiyo ndio Biblia. Je, mtu na mnyama wanatofautiana kwenye kifo? Mhubiri 3 fungu la 19 na 20 anasema, kwa maana linalotukia wanadamu linawatukia na wanyama, jambo moja linawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wana pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, maana yote ni ubatili. Ehe, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Sasa hayo maombi yenu, iweke roho ya marehemu peponi, yanasimamia wapi? Maana hamna cha kumzidi mnyama. Mnyama ukitaka kumchinja anatetea uhai wake, na wewe hivyo hivyo ukitaka kufa unahangaika hospitali hii na hii na hii, the same. Wote mkifa mnarudi ardhini, udongoni. Hiyo ndio Biblia. Je, mtu akifa anapaa anaenda mbinguni? Wachungaji wenzangu mnaonisikiliza na kutazama katika runinga yenu, katika redio zenu, katika vituo mahalia pale mlipo, watu wa Mungu mahali pote katika Kenya yetu hii, mahali ulipo, hii ni swali muhimu. Je, mtu akifa anapaa na kwenda mbinguni? Najua mnasubiri majibu. Majibu kwenye Biblia yapo. Matendo 2. Tunaanza majibu kama anaenda mbinguni. Angalia muundo wa majibu. Anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi. Nauliza kwanza swali, hivi kama ni kwenda mbinguni, Daudi kama ni kwenda mbinguni ataachwa kaburini? Na Yesu anaitwa mwana wa Daudi, wakuchukue wewe, waache Daudi? Ndio maana nimeona nichukue mfano huu muhimu. Yesu ni mwana wa Daudi. Anapoingia Yerusalemu, watu wote wanapiga kelele, Hosana, mbarikiwa ajaye mwana wa Daudi. Aachwe kaburini, aje achukuliwe Mochache kule Kisii. Marehemu Mochache achukuliwe, Daudi aachwe. Hapa ndipo penye mzizi wa fitina. Sikiliza, tusome tena. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kwamba alifariki akazikwa, ehe, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Haleluya! Makaburi yapo, hayapo? Yapo. Ndugu zenu, makaburi yapo, hayapo? Hata mkitaka kuhamishwa mnagoma kwamba hatuwezi kuhama hapa, kuna makaburi ya babu zetu. Ehe. Na Daudi kaburi lake lipo, alizikwa, alikufa akazikwa, na kaburi lipo. Je, alikwenda mbinguni? Nenda fungu la 34.
Nenda 34 kwa ajili ya muda wetu, nenda 34 tujibu. Anasema ehe, maana Daudi hakupanda mbinguni. Bado hakupanda mbinguni, bali mwenyewe anasema. Kwa Daudi yuko kaburini anasubiri siku ya ufufuo. Sasa kama yeye mfalme mkuu yuko kaburini bado, huyo mchache ndiye ameenda, si itakuwa ni muujiza? Je, tukitoa fedha, maana kuna watu wengine wanatoa hela ili ndugu zao sasa wapelekwe mbinguni. Je, tukitoa pesa hatuwezi kupelekwa mbinguni kupokelewa? Hapa na maana ya kwamba kama uliwahi kutoa hela, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nenda kachukua hela yako. Tukipata majibu kwamba wajaenda, kachukua hela yako. Zaburi 49 fungu la 7 na 8, maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, hakuna, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Mungu amesema hapokei hela. Sasa kama hapokei, yule mchungaji aliyezipokea bado ziko kwake, ni jukumu lako kuzifuata, maana ndugu yako bado yuko kaburini, ila huku duniani unafikiri ameenda. Haende wapi? Aende wapi? Nani aliyetoa fidia kwa ajili ya wanadamu wote? Marko 10:45. Nani alilipa deni kwa ajili ya wanadamu wote? Anasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Haleluya! Huyo tukimwamini yeye atatufufua. Huku kwingine mlikopeleka hela ni aina fulani ya kula, hazijaenda kokote. Kaswali kenye utata. Je, mwizi msalabani alipaa mbinguni siku hiyo? Mchungaji, sisi hapo ndipo tunasemaga uiweka roho ya marehemu peponi. Je, yeye huyo mwizi? Luka 23 na fungu la 42 na 43, maandiko yanasema, kisha akasema, e Yesu, mwizi anamwambia Yesu, e Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Litazame swali, unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, amina kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Sasa hapa watu wanasema siku hiyo hiyo mwizi akapokelewa peponi. Kabla hujaamini hivyo, ujiulize, Yesu alifufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Sasa mwizi alikuwa na nani? Yohana 20:17, Yesu anasema hivi. Yesu akamwambia, anamwambia Mariamu, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Yaani siku ya tatu Yesu anafufuka, anasema sijapaa kwenda kwa Baba. Na mwizi, maana yake hapo kuna usomaji mbaya wa Biblia. Yesu alimuhakikishia mwizi kwamba ataokolewa, atafufuliwa, atalisi uzima wa milele. Lakini Yesu akumwambia ni leo ndio unapokea kila kitu, ila anamwambia ahadi unaipokea leo. Kwa hiyo mwizi tutakuwa naye kwenye uzima wa milele tukikombolewa, Lakini siku hii alivunjwa miguu akawekwa kaburini na huko, yuko huko mpaka leo. Kwa hiyo usijenge. Je, mizuka ni nini inayowatokea watu? Mizuka ni shetani na malaika zake. Hakuna mtu aliyekufa akarudi. Na tukio la kuongea na marehemu, ukiongea na marehemu umelala, jua hakika umeongea na shetani mwenyewe. Na wengi huwa tunaongea na mashetani, maana unalala bila kuomba, unaamuka unawaambia hey, bibi alikuja usiku wa leo, nimemuona hey, bibi anaumia. Amina. Wewe sio bibi huyo, rudi kwenye akili zako. Shetani yuko anacheza na wewe. Angalia yule ambaye huwa anajigeuza na kuwa kama ndugu zetu waliokufa. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 28, tunaanza kusoma fungu la 3. Tumuone mtu wa kwanza duniani kuongea na shetani mbashara live. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama. Mezikwa ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Ni mazingira gani sasa yanamfanya Sauli aende kusikiliza hao marehemu hawa? Samueli wa kwanza sura ya 28 na fungu la 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Sauli amekataliwa na Bwana na hapati majibu na mawasiliano kwa Mungu. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, huko yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Katika Samueli wa kwanza 28:7. Kwa kuwa Mungu amekataa kumjibu, ameamua kwenda kumuuliza shetani. Katika fungu la 11 ndipo yule mwanamke sasa akafika kwa mwanamke, mwanamke anamwambia nikupandishie nani? Naye akasema nipandishie Samueli. Mfalme akamwambia usiogope, maana yule mwanamke alipofanya uchawi wake akaona mtu, halafu akamgeukia mfalme akasema, kumbe wewe ndio mfalme, maana unayesema nikupandishie ni nabii Samueli. Mfalme akamwambia usiogope, unaona nini? Katika fungu la 13. Sasa angalia majibu ya mwanamke yule mchawi. Anasema yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu. Ile Mungu ndogo. Angalia kwenye Biblia yako, ile Mungu ndogo. Anasema naona Mungu anatoka katika nchi. Yaani Mungu ndogo anatoka kwenye nchi. Niliwaambia mwanzoni jinsi ya kusoma ramani kwamba shetani amewekewa mipaka. Kuna mambo ambayo hawezi kuigiza. Miongoni mwa mambo hayo ni hili kwamba hawezi kuigiza kutoa marehemu mbinguni na kuja duniani. Yeye mwenyewe mchawi wake amefanya kila kitu, bado shetani ametoka chini. Ila sasa kwa kuwa huyu ndiye mtumishi wake, anampa sifa, naona Mungu ni Mungu wangu. Kwa hiyo aliyekuwa anaitwa Mungu hapa ni yule ambaye alitaka kufanana na Mungu. Si Mungu huyu, huyu ni shetani, pure devil. Ametoka sasa chini. Akamuuliza ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amevikwa vazi Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli. Unajua, ukisha danganyika kwa sura yote aliyokuja nayo shetani siku hiyo inafanana na ya nabii nani? Samueli. Kwa huyu ndiye, huyu shetani huyu ndiye ambaye huwa anatutokea kwenye ndoto. Unaota bibi yako anakuambia, nilikuona kanisani, endelea, lakini uwe na kuna mambo, na wewe unataka kuamini. Omba sana kwa habari ya mambo kama hayo, kwa sababu Mungu anajua shetani atacheza na sisi katika viini vyote, katika michezo yote hii. Shetani ameshindwa kuigiza kutoka mbinguni. Marehemu bado anasema yuko kaburini, ndio maana ametokea wapi? Kaburini. Na Samueli amekufa siku nyingi, bado anajitambulisha kama Mungu wa dunia hii, kwa kuwa hawezi kuvuka mipaka ya neno la Mungu. Na anapoanza kuongea na mfalme, anarudia maneno ya nyuma ambayo Samueli aliyaongea mbele ya mfalme. Maandiko yanasemaje ukiona hali kama hiyo? Katika Isaya 8:19 Bwana anatuzuia, anasema wakati watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya walio hai? Hii Biblia inakaza kwamba marehemu hana lolote. Shetani anajua kwamba sehemu yake mbinguni haipo. Ufunuo 12 fungu la 8. Shetani anajua. Shetani anajua ya kwamba alifukuzwa, hawezi kuvuka mipaka hiyo. Ufunuo 12 fungu la 9. Shetani anajua hadi leo watumishi wa shetani wanakwenda makaburini kufanya shughuli zao za kuongea na shetani. Nasema uongo? Nasema ukweli? Wachawi wote na wote wenye wote wanakwenda makaburini. Kwa nini wanaendaga makaburini? Maana huko kwa kweli ndiko aliko shetani na malaika zake, na huko ndiko wanachezewa akili na kubadilishwa. Anajitokeza kama babu yake, kama nani humo makaburini, wanashinda wanacheza tangu asubuhi mpaka jioni. Lakini kwa ujumla wa maandiko matakatifu, marehemu wakifa wanakuwa kaburini. Yesu anasemaje? Alienda kutuandalia mahali, akishaandaa mahali atarudi tena. Yohana 14:4. Mtu akifa anawekwa wapi? Katika Matendo 2:29 tumeona alifariki akazikwa na kaburi lake lipo kwetu hata leo. Kwa mfu akifa anawekwa kaburini. Maiti ya Yesu iliwekwa wapi? Ukisoma Luka 23:52 na 53, alipokufa aliwekwa kaburini, kaburi la Yusufu ambalo lilikuwa hajazikwa mtu bado. Ili kufufuka kaburi linakuwaje? Ukisoma Yohana 11:39, alipokwenda kumfufua Lazaro alikwenda kaburini na akasema kaburi liwekwe wazi. Yeye mwenyewe alipofufuliwa kaburi lake liliwekwa wazi. Malaika alishuka akaondoa jiwe, kaburi likawa wazi. Na ndivyo yeye mwenyewe alivyofanyiwa. Na ndiyo maana Yesu anasema ile saa ya mwisho, yeye mwenyewe anasema kwamba saa yaja ambao wafu wote walioko makaburini watasikia sauti yake.
Haya ndiyo maneno ya Yesu katika Yohana 5:28 na 29. Anasema, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na ndiyo maana kinamshusha Yesu kutoka mbinguni. Na ndiyo maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na fungu la 15 anasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. That is the key point. Hakika sisi tulio hai hatutawatangulia walioko makaburini. Kutatokea nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Kisha nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wakishafufuliwa, sisi tulio hai, kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao mawinguni ili tumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo kitakachofanyika, walio kaburini tatoka. Wakitoka, kulingana na Wakorinto, Bwana atawapa miili mipya, watabadilishwa. Sisi tuliokuwa hai, wengine tunatembea na vilema vyetu, hawa wakishatoka na kubadilishwa, na sisi kilema hakuna tena. Macho ulikuwa na fimbo, macho yanaona. Sisi na wao tutabadilishwa, tutamlaki pamoja Bwana hewani. Tutamlaki pamoja. Walio hai, waliokufa watafufuliwa. Tulio hai tutabadilishwa wote na tutamlaki kwa pamoja Bwana hewani. Sasa wale mnaosema walishaenda mbinguni, una majibu ya kutujibu kwamba Yesu kwa nini aje kama wafu wote wako mbinguni? Anakuja kwa sababu wako kaburini. Maria kaburini, Petero, Yakobo, Yohana na orodha ndefu, na wale wa kisasa mliowaongeza, Kizito mdogo kaburini, Karoli Lwanga kaburini. Bwana wabariki, Bwana watie moyo. Nani kati yenu anasema kwa mambo haya nitaendelea kuwa Mwadventista Msabato? Simama kwa miguu yako miwili. Simama. Simama. Wakati kwaya inaingia, na wewe kwenye nafsi yako unasikia sauti ya Bwana ikizungumza na wewe, na unasema katika mahubiri haya, mwisho wa mahubiri haya, natamani kubatizwa. Pale kwenye kituo chako, wale wazee wa kanisa, mchungaji, kwenye kituo chako pale ulipo, unapotutazama, Bwana anapokuita sasa, na wao wanapoendelea kutoa wito katika vituo, endelea kutembea na kuja mbele. Na hapa Kizingo, wakati kwaya inaendelea kuimba, na wewe kwenye moyo wako unasikia sauti ya Bwana ikisema na wewe, na unasema katika mahubiri haya makubwa, nilikuwa sijakata shauri, au nimekata shauri, lakini leo natamani kubatizwa. Ili Jumamosi kwenye ubatizo ule mkubwa niwe sehemu ya ule ubatizo. Unaposikia sauti ya Bwana na kwaya inapoimba, wewe utakuwa unatembea mbele, maana ni sehemu muhimu sana. Tembea uje.
Bwana akubariki. Unasema, nasikia sauti ya Mungu katika nafsi yangu, nimekata shauri, najitoa, nitabatizwa Jumamosi. Tembea. Wakati napoimba kwaya na wewe unatembea unakuja, wito unaendelea. Bwana akubariki sana. Njoo. Mungu akubariki. Endelea kutembea kuja. Naposikia sauti ya Bwana kwenye moyo wako inasema nawe na unafanya maamuzi magumu sasa, tembea, wala haujachelewa. Kuja kufanya maamuzi, najua Jumamosi kuna maamuzi mengine makubwa, lakini hata sasa unaposikia sauti ya Bwana kwenye moyo wako inasema na wewe, na unasema ninataka kuwa Mwadventista Msabato. I cannot dare to lose such opportunity. I have made my own decision. Now I am coming back. I am coming back home. Just walk. Unaposikia sauti ya Bwana kwenye moyo wako inagusa akili zako, inagusa mawazo yako, na unasema kwenye moyo wako ya kwamba sio kesho, leo. Just walk. Unaposikia sauti ya Bwana akisema na wewe katika kile kituo ambacho kila siku umekuwa ukihudhuria, umekuwa ukihudhuria, na leo upo kwenye kituo na Bwana anasema nawe sasa, na huyo mzee na mchungaji kwenye kituo yuko anatoa wito, sikia sauti ya Bwana, kwa sababu huu ndio wakati wa majira ya kuja kwa Bwana. Na unapokuja, jua unakuja mikononi mwa Kristo, katika mikono iliyo salama. Tembea tu uje, haujachelewa. Na wewe rafiki hapo ulipo unasema nilikwisha batizwa zamani. Sasa mshike mkono mtu aliye karibu na wewe, mshike mkono, mshike mkono huyo aliye karibu na wewe, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Muulize swali moja tu, muulize swali moja tu kwamba je, wewe umekwisha batizwa? Akupe majibu, na kama akikwambia la, msaidie kutoka motoni. Njoo naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye, msaidie, njoo naye. Bwana akubariki. Tembea naye, tembea naye, hajachelewa. Njoo naye, tembea naye, tembea naye. Hii ni sauti ya Bwana, tembea naye, hajachelewa. Bwana akubariki, Bwana akutie moyo. Wito wetu unaendelea, na kesho kila mwanamkutano aliye kwenye kituo mahali unapohudhuria, njoo na rafiki, na wakati kama huu wa wito msaidie